Ni halali kunywa pombe, waini ama bia? Kwa mtu Mkristo hasa na wale Waislamu ni halali kunywa pombe? Sasa tutazungumzia baadhi ya maandiko. Tutaanza na kitabu cha Zaburi sura ya 104 mstari wa 14 na 15. Hiki kitabu kinazungumza kwamba yeye Mungu ndiye aliyeumba mimea ambayo katika hiyo baadhi inatupatia chakula na tunakula, lakini kuna baadhi inasaidia katika kutengeneza kinywaji ambacho kinafanya moyo ufurahi. Mwandishi wa kitabu hiki anaonyesha moja kwa moja kwamba kunywa pombe ni halali kutokana na kwamba mimea hiyo inayotengeneza pombe imeumbwa na Mwenyezi Mungu na ina kibali. So kunywa pombe katika nyakati hizo za Zaburi ikumbukwe kwamba ilikuwa sio dhambi, lakini ilikuwa ni halali kabisa kunywa pombe. Na kitabu cha pili ni kitabu cha andiko la Mathayo sura ya 26 mstari wa 29. Ukipata muda ukisoma andiko hilo linaonyesha kwamba Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake kwamba hataendelea kunywa pombe ambayo alikuwa akiendelea kunywa mpaka atakapoinywa katika ufalme wake wa mbinguni, pombe katika meza yake. Moja kwa moja andiko hili linaonyesha kwamba hata Wakristo wanaojiita wa Agano Jipya ambao ni wa kisasa wa sasa hivi ni halali kwao kunywa pombe kutokana na kwamba kiongozi wao au Yesu alikunywa. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 1 na wa 10. Kitabu hiki kinazungumzia shida iliyokuwepo katika harusi mojawapo ambayo Yesu alihudhuria, ambapo kulikuwa kuna kila chakula lakini kulikosekana pombe ambayo ilitakiwa kuwepo katika sherehe hiyo, ambapo katika tukio kama hilo inaonyesha Yesu Kristo alifanya muujiza kugeuza maji kwenye mitungi yakabadilika yakawa pombe, na watu wakanywa na kufurahia, na wakasema pombe ile ni pombe nzuri na ni pombe ambayo imefanya sherehe iende vizuri kabisa. So katika andiko hili linaonyesha kwamba Yesu Kristo mwenyewe alihusika katika utengenezaji wa divai au pombe. Katika maandiko inazungumziwa kama wine kwenye Biblia za Kiingereza, wine ni pombe. Kwa hiyo moja kwa moja hatuna shaka kabisa kuhusu unywaji wa pombe kupitia sisi wa Kristo wa Agano Jipya ambao tunamfuata kiongozi wetu Yesu Kristo. Moja kwa moja si vibaya kuweza kunywa pombe, au sio vibaya pia kumkataza mwenzio kunywa pombe wakati Biblia inaruhusu, ni vibaya. Kitabu cha mwisho ni kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 34 na 35. Sasa hiki kinatoa pendekezo moja kwamba sio vizuri watu kula kupita kiasi wala kunywa kupita kiasi mpaka ikafikia ile siku ambayo ni siku ya mwisho tukawa tumeelemewa na bia pamoja na pombe, ila tufanye mambo yote kwa kiasi. Ikumbuke kwamba ukinywa pombe ukizidisha unalewa, kulewa kumekatazwa. Kwa hiyo kama amekataza kulewa, ana maana kwamba kilichokatazwa kwenye Biblia ni kulewa na sio kunywa pombe. Kunywa ni halali, kulewa ni